Mimi sikuchaguana last election. Hiyo 2022 hakukuwa na mtu mzuri. Hao wote wawili wote walikuwa kitu moja. Kwa hivyo mimi sikuweka kura. Na niliangalia hiyo debe nikaona hakuna mtu mwenye anaweza hiyo kazi bana, nikaachana, nikasari, sikuweka kura. Sasa I met a guy who told me that in 2022 he didn't find among the two, rather between the two, the best candidate to be president. Wait a minute. Nikamuuliza debe ya urais ilikuwa na watu wangapi bro? Jamaa kanishow ati ilikuwa na watu wawili na mapunda zingine hapo. That's what the guy told me. Enjoy lugha ya Gen Z lazima uchunge. Nikauliza mapunda, akaniambia si ndio? So mimi nilikuwa nimesikia mabuda. Akaniambia si kulikuwa na mabunda wawili, lakini hizi mafarasi wawili hakukuwa yenye ilinibamba. So sikuchaguana, na hata mimi nikipata mtu mbaya siwezi chaguana. Sasa nikaambia huyu jamaa, lakini bro, debe ya urais ilikuwa na watu wanne. Kulikuwa na Ruto, kulikuwa na Raila, kulikuwa na David Wajackoyah, na kulikuwa na whatever Wajackoyah, na kulikuwa na David Mwaure. David Mwaure nikaambia yule mjamaa ni wakili, na huyu wakili ni pastor, ni reverend, nafikiri hata ameitwa bishop sijui, lakini mjamaa tu nice, he's a good man, ni mjamaa hana neno. So shida ya David ilikuwa gani huku mwekea kura? Na ni mjamaa mzuri, hajawahi kuwa kwa serikali, hajawahi ambiwa ameiba, hajawahi shikanishwa na maskando. Bora hukumchagua bo. Jamaa akaniambia hapana, mimi unajua sikuangalia, sikuona. Then nikamuuliza na Wajackoyah bana, unajua ni mjamaa wa Kindukulu. Kwa hivyo hata kama wewe unapiga pot, si unajua atakuwa sawa. Si hata maybe mngefunguliwa hiyo kitu ikuage sasa ni legalized. Ah, hapana, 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 hapana. Achana huyo jamaa. Huyo jamaa achana yeye bana, ataharibu watoi. Watoi wata. Now, the reason I have decided to give you this story is because one, the main message in this video is to ask you to come out, register to vote if you are not yet registered. If you have an ID and you don't have, rather you haven't registered with IEBC as a bona fide voter of Kenya, please do it now, my bro. Gen Zs, tujiandikishe kupiga kura bwana. Enda pale ujiandikishe, useme ID yangu ndio hii, nataka kupiga kura 2027. Andikwa hapo. Siku zingine zijazo huko mbele zitabadilishwa. Kama unasikia kutaka kupiga Kanairo, utapiga Kanairo. Kama unataka kupiga mashinani, utaenda kupiga mashinani. Lakini kwanza jiandikishe kama mpiga kura ma Gen Zs, tafadhali. Unajua sasa ukikaa pale ati hakuna mtu mzuri, hakukuwa na mtu mzuri, sawa, lakini ni uongo. 1984, 1988, 1992, 97, 02, 07, 2012, 2017, 2022. Debe ya urais haijawahi kuwa na watu wawili. Inakuwaga na watu wengine wazuri sana. Hata 2013 kulikuwa na mjamaa alikuwa anaitwa Dida. Abduba Dida alikuwa amesema akichaguliwa rais kutakuwa na 3 course meal. Sasa Wakenya walielewa 3 course meal ni kusema ni asubuhi, mchana na jioni. Lakini hakuwa anamaanisha 3 course meal sio kusema hivyo. 3 course meal ni kusema starter, main meal na dessert. So in short, what I'm telling you, ma Gen Z, huyo jamaa alikuwa ameelewa shida za watu wengi sana Kenya. Kuna watu hawapati chakula asubuhi, hawapati chakula cha mchana na hawapati chakula cha dina. So yeye alikuwa amesema kila boma watoto watakuwa wanakula 3 times. So Wanakenya wengi sana walibambika na yeye. Lakini kufika ni kupiga kura, majamaa, hakuna kura tuliweka. So in short, vile nasema leo 2027 macandidates wenye wamedeclare saa hii, wa kwanza ni yule yupo saa hii anataka kurudi, wa pili ni Fred Matiang'i, wa tatu ni Kalonzo Musyoka, wa nne ni Martha Karua, wa tano ni David Maraga, wa sita ni mwingine yeyote ambaye atakuja. Sasa wewe niambie tu Mjenzi, kati hawa watu wote nimekutajia sita, unataka kusema hakuna mtu mzuri kwa hao? Hata kama ni kumesha ubaya wa mtu, nani yuko na mabaya zile ndogo zaidi?
Kama ni kumesha kazi yenye kila mtu amefanya, rais aliyeko mnajua rekodi yake. Wale wengine wanatafuta kama Matiang'i, mnajua rekodi zake. Mnajua ile kazi amefanya. Mnajua zile janta alipiga. Mnajua zile transformation zote zenye alileta kama kwa mitihani. By the way, si mnajua hii maneno tunafanya hapa ni yeye alileta. Digital transformation from analog. Nyinyi hamjui bro. 2013 kulikuwa na shida Kenya hii, 2014 hata ma TV zikagoma. Zinasema sisi hatutaki kuhama, hatutaki kuhama, hatutaki kuhama. Sasa hivi venye unaingia Netflix, venye unaingia TikTok kama hii, venye unaingia kwa TV yako una scroll mavitu, unaona sijui Signet, sijui whatever, sijui DStv. Hizo vitu zote zililetwa na mtu mmoja akiwa ICT minister, Fred Okengo Matiang'i. I mean, wewe Gen Z unajua hawa watu wote. Hata kama ulizaliwa 2000, by 2013 ulikuwa high school. By 2014 ulikuwa, by 2017 ulikuwa unatoka shule, ulikuwa unafanya KE. Sasa unasema hakuna watu wazuri wa kuchagua kwa sababu gani? By the way, leo sifanyi hii video kukueleza utachagua nani. Hapana, wakati huo unakuja. Saa hii nakuita bro, sis. Wewe andikisha kura. Wewe jiandikisha pale bana. Kwani wewe bora usiandike pale kura bana. Wewe andika pale kura tupige bana. Nenda ujiandikishe, acha kukaa kwa home, usiseme hakuna watu wazuri, usiseme wanasiasa ni wakora, usiseme hii nchi nani ataibadilisha kama si wewe? Tufanye Kibotswana, waliweka wakili mjamaa kali kali pale. Duma Boko, I think Boko, yes. Pale nini? Pale Malawi, mjamaa amepewa kazi, ameshika Biblia, amesema yeye sijui na Kiingereza kubwa, mjamaa ameng'olewa na majenzi kwa sababu walikuwa ujinga tu. Saa yote ni kusema Bwana Yesu asifiwe, saa yote ni kusema sijui whatever. So bro, mabro, tujishikishe, tujiandikishe na tuende tukue wapiga kura Kenya. Umejiandikisha? Nenda ujiandikishe. IEBC, kura yako, sauti yako. Sauti yako, kura yako. Utaongeaje kwa uchaguzi wa 27 kama utakuwa umejiandikisha bro? Si unaona itakuwa ni ufala sana. Ati yeye uko pale, wewe una kura, unapiga tu kelele, unasijui nini nini. Nenda chukua kura. Kura, sauti yako, kelele yako itakuwa ni kura yako. Kuondoa mamlaka waliopo ama kuwatia mamlaka tuwatakao ni kura. Acha story hapo, sijui hakuna mtu.